We firimbi wiki hii inaanza endapo.
Kwa sasa mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana, nyota, akili.
Huyu William Ruto kila siku anatuambia ati hatuna akili. Wewe William Ruto, akili ya kuua hatuna.
Don't disturb.
Akili ya kuiba hatuna.
Wewe hapana sumbua sisi.
Ile akili kidogo tuko nayo ni ya kufikisha wewe mpaka tufukuze nyumbani.
Haya. Ehe, na hii mambo na akili inakuwaje Matiang'i?
Sasa wale wako na akili nyingi bado wako nayo huko.
Msilete mambo ya ukabila.
Soprano.
Msilete kisirani.
Mtu mfupi.
Kumechemuka hapa.
Unasimama hapo Nebukadnezar na hao watu wake wakidiscuss venye watagawana ng'ombe. Wanyota fund wakidiscuss venye lazima wa negotiate for their people. Uko tu hapo tu umesmile, umecross tu miguu twako tu kama guy.
Huh? Seriously?
Wewe Soprano.
Kujeni na agenda.
Soprano.
We.
Watakutema na tutakuwa hapa kukuchekelea kama Mount Kenya. Manze tutakudizone, si hata hatukutambui.
Sisi tunajenga barabara, museme nyinyi mnafanya nini?
Ehe, upinzani wanasema hapa wako na mpango.
We know what needs to be done and we understand what needs to be done.
Wewe hapana sumbua sisi.
Na tuko tayari.
Mnataka kisirani ya makazi.
Sijui kama ni akili inawazidia ama ni kazi.
We.
We are busy fixing the problems that you left in the education sector.
Wako na akili nyingi hao.
Lakini sikizeni. Safari hii nimesema hii Ukambani kwa mapenzi ya Mungu, kwa vyovyote hii Ukambani haiwezi kukaa upinzani tena.
Utatosheka siku gani?
Wale wanashindana na sisi, msilete chuki kwa wananchi.
Sasa tumefika mahali tuongozwa na watu wale wako na akili nyingi.
Please don't disturb us. We are trying to sort out the mess you created in the education sector.
Polisi na goons wanatembea pamoja, hao ndio watu wako na akili. Hapo.
Rais Ruto aendelee asiendelee? Ni fire si fire?
Jamani, tuache hii sarakasi.
Na watu ya ODM na watu ya UDA wakiungana safari hii hakuna uchaguzi hapa Kenya.
Na sisi tukiungana pamoja namna hii, there will be no contest.
We.
It will not be 50 plus 1, it will be 70 plus 1. There will be no contest.
Nyinyi mnachagua mtu kwa sababu ya sura ama kazi?
Ama namna gani?
Si kwa sababu ya kazi. Sasa kila mtu ajipange na kazi yake bwana.
Vitu umetufanyia kwa hii serikali.
Tutatangaza maandamano.
Hapa kwingine maandamano yameandaliwa kweli, hapa ni kunoma ti wa.
Tutatangaza maandamano katika Jamhuri ya Kenya.
Aha, Oburu.
Na Rais William Ruto na serikali. Sisi hapa area yetu tulikuwa tumejulikana kwa maandamano.
Watu wa Othaya, tukipiga filimbi ya maendeleo ya maandamano mtatoka.
Aha, Oburu, unasikiaje hii mambo na maandamano ya Gachagua?
Mimi nasikia wengine wanasema ati next week wanataka kufanya maandamano.
Hao askari wasiposhikwa na wale waliua Gen Z, tutatangaza maandamano katika Jamhuri ya Kenya.
Wa hapa upande mwingine Gachagua anasema ya kwamba maandamano yanakuja. We, ehe, raundi hii Ruto utawezana nayo?
Nataka niwaambie wajamaa wale tunashindana na wao, na wao pia wawe na mpango.
Ladies Wanga. Hey.
Niliona jana kuna wengine wamesema ati sasa wanajitayarisha kwa sababu hawana mipango, hawana ajenda, hawana chochote, ati wanajitayarisha kutengeneza maandamano.
Ruto, we, unasema aje?
So mimi nimemwambia Profesa Kindiki aulize hawa watu schedule ya maandamano.
Ai.
Ndio tuwapatie askari ya kuwachunga wasiharibu mali ya watu.
Mambo hapa ni magumu.
Kama wanataka kufanya every day ama every week.
Bwana mkuje polepole, acha kutupeleka na spidi ya juu.
Ama every month.
Hey.
Na kwa miaka ngapi, watu waambie wanataka kufanya hiyo maandamano.
Nonsense.
We.
Kisirani hii tuko nayo, wengine wenu ndio mlituletea.
Hey.
Oburu. Ai, ai, ai.
Wakuje kwanza sisi tuwafundishe maandamano ni nini.
Wewe ulikuwa unasema ati Raila anajua kupanga maandamano. Hakuna maandamano Raila alikuwa anapanga. Ila maandamano tutapanga, wewe utajua hii Kenya iko na wanaume na wanawake.
Hakuna kitu kama hiyo.
Tutatangaza maandamano katika Jamhuri ya Kenya.
Ruto, maandamano ndio hayo.
Hawa watu wanatuletea ujinga. Hiyo ujinga itakoma.
Wewe Gachagua, kama unataka Wakenya waende maandamano, chukua huo bibi yako pasta. Usitusumbue we mkabila.
Tukipiga filimbi ya maendeleo ya maandamano mtatoka.
Mutafute kazi ingine ya kufanya. Na mkinijaribu mtajua hamujui.
Kasongo, huyo jamaa pigwe tear gas mpaka ndani ya bafu.
Mimi nitatumia mbinu zote, mambo hiyo itakoma.
Alafu Kasongo ukimaliza, wewe pia ujipige tear gas kwa sababu wewe pia usikizi wananchi.
Mimi siwezi kubali.
Hawa hawajui.
Hata mimi pia nitaanza tu kwa hiyo Rigathi Gachagua direct.
Omosh, mambo hapa ni magumu.
Ameitisha maandamano.
Oh yes.
Ati Gachagua ameitisha maandamano. Ama nani? Haina shida.
Hatuwezi uziwa uoga na mtu yeyote.
Gachagua.
Yes sir.
Kuja. Tukutane na wewe.
Ai.
Mtajua hamujui.
Sisi hatutauziwa uoga na William Ruto.
So
bwana, mkuje polepole, acha kutupeleka na spidi ya juu.
Rigathi Gachagua. Hakuna, uwezi enda maandamano, uwezi.
Really?
Ukienda tunaenda.
Mimi nimewaambia serikali ya Kenya si yenu bwana.
Ai.
Maandamano hakuna.
We.
Lakini wacheni wakati mwingine tuwe tunasema ukweli. Kama kuna mtu alikosea William Samoei Ruto, yule mtu alimuadvise wa impeach Rigathi Gachagua.
Gachagua, kuna ukweli hapa.
Sasa hii ni mambo gani wewe Soprano?
Eh?
Si mliniambia hili kijiji nikifukuza wiki 3 atakuwa amesahaulika?
Kwa sababu whatever William Samoei Ruto, our president, is going through, eh? Ni kwa sababu ya huyo mtu.
Profesa Kindiki ni fire si fire bwana.
Wewe Soprano.
Yule mtu alienda akamwambia Rigathi Gachagua tukimpeach within few months atakuwa amesahaulika.
Si mlinihakikishia? Sasa hii ni mambo gani wewe Soprano?
Na wacha nikuambie, when you impeach Rigathi Gachagua, haukukosea Gachagua peke yake, ulikosea hata sisi ambao tulivotia Ruto na tukavotia nani? Gachagua.
Fossil karibu asahau jina ya president wake. We want to welcome the President of the Republic of Kenya.
Mimi ni fire si fire. Mimi ni noma si noma.
Hivyo ndivyo mtaenda nyumbani na yeye.
Mimi ni fire si fire.
Sasa wewe Kindiki.
Msipojipanga mambo yatachemuka na kuchemuka. Wanasema huwezi kujisafisha kwa kumchafua mwenzako. Na kufikia hapo ndipo natamatisha virimbi. Mie ni Dennis Nyandika.